Mkiwa mmekaa kijiweni au mmekaa sehemu yoyote tu au mnapiga zenu story, akaja jamaa akasema kazi na dawa, sijui kama unamuelewa vizuri, kwa sababu yeye anafanya kazi then anapata dawa zake, ambazo dawa pia either ni burudani au namna yoyote ambayo pia yeye anaona ni dawa. Sawa. So kwa upande mwingine star wa muziki kutoka hapa hapa Tanzania pia alishawahi kuimba akasema maisha na muziki, na huu si mwingine bali ni Darasa. Yeye hakumaanisha kwamba maisha ni muziki, lakini yeye alichokimaanisha baada ya mihangaiko yote ya kuhangaika hapa na pale kwenye maisha na nini na nini, kuna burudani pia. So kuna bata, kula bata hivyo. Wakati mwingine watu eti husema kazi na dawa, umeona? So kazi na burudani kidogo mambo yanakuwa vizuri. Mimi nadhani naweza nikaungana na mkono na yule anaosema kazi na dawa. Lakini watu wanapotoka eti kwenye mihangaiko ya siku au mwisho wa wiki au mwisho wa mwezi kabisa, hupenda kufurahia pia maisha, na ndivyo ilivyo na ndivyo inavyoeleweka. Lakini pia hata ngoma hiyo iliyotesa mpaka sasa hivi ukiisikiliza na unaenjoy kabisa, ni mziki fulani hivi mzuri. So baada ya kazi ngumu inabidi upate time ya kuenjoy mziki mzuri, ya kuenjoy burudani, ili uweze kutuliza tempa yako, kutuliza mambo mengine, ili mambo mengine yaende vizuri. So ndio maana hata kwa wanasoka wana kipindi fulani hivi kikifika tu huwa wanatafuta pa kwenda kidogo kuenjoy, kula bata, iwe ni mapumziko ya muda mrefu au hata ya siku chache tu, ili mradi amepumzisha akili na wanapenda pia kufurahi kama ambavyo wengine wanafurahi. Sasa hivyo ndivyo maisha yanavyoenda na hivyo ndivyo maisha yanavyotakiwa yaende. So wanatumia muda mwingi kazini kwao, kambini, uwanjani, labda safarini wakiwa wanaenda kucheza, kukutana na timu zingine kucheza, na hawapati muda kabisa wa kupumzika. So kukaa karibu na familia zao, wapenzi wao na watu wao wengine wa karibu na mambo kama hayo. Lakini hata hivyo wanapokutana nao kuna wanaokula bata kisirisiri na wengine bila kificho. Wengine wanakula bata na nini, lakini wengine wanakula bata kwa kujificha ficha tu. Bata linaliwa kweli na wale wanaojificha wakati mwingine huumbuka. Kwa sababu unakula bata alafu na nini, baadaye utakuja kushangaa mambo yanalipuka. Ndio maana hawa hapa ni baadhi ya mastaa wa soka ambao pia walitrendi, wanatrendi na wengine wanaendelea kutrendi kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, ambao pia wanaonekana wakiwa na piskali za bongo, na hawa ni wale ambao pia wanatikisa na wanaotikisa kwenye kiwanda cha burudani, mitindo na sanaa. Sawa, so nikukaribishe tuwatazame wote kwa pamoja ili tuweze wote kuenjoy kwa pamoja. Sawa? So siku zote mimi nakusihi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa ambazo sisi tunaziweka hapa. Wananiita Morning Surf. Hii hapa ni Kiswahili TV. Kama nilivyokusihi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare. So huyu wa kwanza anaitwa Aziz Ki. Aziz Ki na mwanadada Vanessa. Hii bado ni ya moto kabisa na hii bado inajulikana. Ni juzi kati tu star wa Yanga, Stephane Aziz Ki, jamaa fulani hivi, sasa hivi ana breach of course ukimtazama vizuri, na mwanadada Vanessa Masa Kashera walitrendi kwenye mitandao ya kijamii kwa mahaba mazito ambao pia waliokuwa wakionyesha. Mimi hii pia taarifa hii ya Aziz Ki na Vanessa niliwekea hapa ndani ya Kiswahili TV, na kama ulipata time ulitazama pia. Sasa unaweza kujiuliza ni nini iko hivi. Hawa mara kibao wameonekana tu wakitoka pamoja na kula bata mapema tu mwezi huu, walitrend kwenye mitandao ya kijamii baada ya Aziz Ki kufanyiwa surprise na Vanessa kwenye siku yake ya kuzaliwa. Hapo ilikuwa ni full maua na kukumbatiana, mabusu motomoto. Vanessa of course sisi wote tunamfahamu ni mwana mitindo sambamba na mwigizaji. Mwingine ni Pacome pamoja na Karen Simba, Pacome Zouzoua kutoka katika klabu ya Yanga. Yanga hawa wanakula bata hawa, sio poa. So Pacome na Karen Simba, achana na ufundi wa kiungo wa Yanga Pacome akiwa uwanjani. Huko kitaa pia anakula maisha kitaalam zaidi na taratibu kwa siri. So mimi acha nikujuze tu kwamba hivi karibuni mwamba huyu kutoka Ivory Coast alitrend akiwa na mwigizaji na mwanamitindo Karen Simba. Pia hii taarifa nilikuletea hapa. So Karen ni miongoni mwa pisi kali ambazo kwa sasa zinafanya vyema kwenye tasnia ya sanaa na burudani kwa ujumla. So Karen pia aliwahi kuwa mpenzi wa mwanamuziki Baraka the Prince na kupata mtoto mmoja wa kike. Umeona? So yule mtoto wa Karen usije ukaangalia vibaya hivyo, ni mtoto wa Baraka the Prince all the way kutoka Rock City Mwanza. Umeona? Huyu mwingine ni Ndikumana pamoja na Uwoya. Hii ni miongoni mwa kapo ambao zili trend kinoma noma, nimekurudisha miaka ya nyuma kidogo.
Kati ya miaka 2007 hivi 2000 mpaka 2009. Ni baada ya beki Mnyarwanda Hamadi Ndikumana aliyewahi kuichezea Stand United kuwa kwenye uhusiano na mwigizaji Irene Uwoya. So penzi ambao pia lilinoga hadi kufika kufunga ndoa na kupata mtoto mmoja wa kiume ambao mpaka sasa hivi wengi wanamfahamu, anaitwa Krishi. Hata hivyo wao walitengana baadaye na Uwoya kwa sasa bado wa moto kinoma noma, anaendelea kutikisa nchini. Lakini pia Ndikumana aliaga dunia, ilikuwa ni mwaka 2017 akiwa nchini kwao kule nchini Rwanda. Umeona, so rest in peace Ndikumana, na mambo kama hayo. So hizo ni baadhi ya kapo ambazo zina trend, wanakula bata, wachezaji wanakula bata. Lakini nikukumbushe kwa chapchapu, ilikuwa ni mwaka fulani hivyo 2020, namkumbuka kuna mchezaji alikuwa anaitwa Carlos Stereo Fernandez do Carmo, alimaarufu kama Carlinhos, wengi tulikuwa tunamfahamu hivyo. Huyu alikuwa ni winga wa zamani wa klabu ya Yanga kutoka Angola na aliyetikisa vyombo vya habari mwaka 2020, na hii ni baada ya kuonekana akiwa na the first Tanzania sweetheart Wema Sepetu. Wabongo walikuza sana jambo lile, lakini ilikuwa ni picha za video tu za tangazo la moja ya bidhaa hapa nchini ambapo pia wao walikuwa wanatangaza maisha yake nchini, huku Carlinhos akikipiga kwenye kikosi cha Petro de Luanda ya kwao huko Angola mpaka sasa hivi, umeona. Lakini Wema Sepetu sasa hivi alikuwa kwenye mahusiano na Whozu, lakini sasa hivi kunaona kuna vitu vinaendelea hapo katikati, mara wameachana na mambo kama hayo, hatuelewi, watakuja kuweka wazi. So hiyo ni moja kati ya kapo ambayo pia ilitrendi kwenye mitandao ya kijamii sana sana kinoma noma na ilienda viral. Pia kuna moja kati ya kapo ambayo pia ni ya Banda pamoja na Zabibu Kiba. Huyu ni beki wa Taifa Stars na klabu ya Richards Bay FC, na mahusiano yake na Zabibu Kiba ambaye pia ni dada wa mfalme wa Bongo Flava kutoka Kings Music anaitwa Alikiba yaligonga sana vichwa vya habari na kutrendi kila kona. Na hii ni baada ya Zabibu walifika hatua ya kufunga hadi ndoa, na ilikuwa ni mwaka 2018, zamani hiyo. Sasa kuna miaka kadhaa hapo imekatika, na walibahatika kupata mtoto mmoja wa kike, na hii ni miongoni mwa kapo ambao zilizungumziwa sana wakati wake. Umeona? So hawa ni moja kati ya wachezaji ambao wao walikuwa wanakula bata kinoma noma, na watoto wakali kutoka hapa hapa Tanzania, pisikali za kutosha. Umeona? So pia hata kwa upande wa ndugu yetu Niyonzima pamoja na Mary Blaze, star wa zamani wa klabu ya Yanga na Simba pia. Haruna Niyonzima naye aliwahi kutrend kipindi hicho, yupo Bongo baada ya kuhusishwa kuwa yeye yupo kwenye mahusiano na mwanadada anayefanya vizuri kwenye kiwanda cha Bongo Movies Mary Blaze, ambao pia wawili hao walizungumziwa sana na inasemekana walikuwa kwenye penzi zito na wameponda bata kinoma noma pale jijini Dar es Salaam. Lakini kwa sasa Haruna Niyonzima yupo zake nchini Libya akiwa kwenye klabu ya Tawon Ajdabu, huku Meli yeye akiendelea na kazi zake za sanaa na sasa anatamba kwenye tamthilia ya Huba ambao pia anatumia jina la Dolis. So ukiingia pale kwenye tamthilia ya Huba nadhani utampata Mary Breezy kwa ukaribu. Umeona? So hao ni moja kati ya mastaa wa soka Tanzania ambao pia wanakipiga katika klabu mbalimbali hapa Tanzania, ambao pia wanakula bata na pisi kali za Tanzania. Na wewe pia ukipata time ya kupata mkwanja kidogo, jaribu kula bata kidogo, usafishe macho kidogo na stuff like that. So hii hapa ni Kiswahili TV siku zote, na kukusihi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Wananiita Simon. Yeah, I'm out.